Uingereza inakabiliwa na tishio linaloongezeka na lisilotabirika kutoka Iran na serikali inapaswa kuchukua hatua zaidi kulikabili, kamati ya bunge ya ujasusi na usalama imeonya. Onyo hilo limetokea wakati kamati hiyo ikichapisha matokeo ya uchunguzi mkubwa uliotathmini mauaji na utekaji unaofanywa na Iran, ujasusi, mashambulizi ya mtandaoni na mpango wa nyuklia wa taifa hilo. Ripoti hiyo ilikusanya ushahidi hadi Agosti mwaka 2023, hivyo haijajumuisha athari za mvutano ulioongezeka tangu shambulio la Hamas dhidi ya Israel Oktoba 7 mwaka huo, wala mzozo wa moja kwa moja kati ya Iran na Israel, lakini waandishi wa ripoti wanasema matokeo yake bado yana umuhimu. Kamati hiyo ilieleza wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko kali la vitisho vya moja kwa moja dhidi ya wapinzani wa utawala wa Iran walioko Uingereza. "Iran inatoa tishio pana, la kudumu na lisilotabirika kwa Uingereza, raia wake na maslahi yake," alisema mwenyekiti wa kamati hiyo Lord Beamish. "Iran iko tayari kuhatarisha mengi inapofanya mashambulizi na idara zake za ujasusi zina rasilimali kubwa na uwezo mkubwa katika mbinu zisizo za kawaida," aliongeza Lord. Ubalozi wa Iran jijini London ulikanusha kabisa matokeo ya ripoti hiyo na kuyaita kuwa yana upendeleo na hayana msingi. Kamati hiyo ambayo inasimamia mashirika ya kijasusi ya Uingereza ilishutumu serikali kwa kushughulikia Iran kwa mtazamo wa kudhibiti migogoro badala ya kuwa na mkakati wa muda mrefu wa kukabiliana na vitisho vinginevyo. Ingawa shughuli za Iran zinaonekana kuwa ndogo na zisizo za kimkakati kama za Urusi na Uchina, bado zinatoa tishio pana kwa usalama wa taifa la Uingereza na haliwezi kudharauliwa. Ni la kudumu na muhimu zaidi, lisilotabirika, ripoti hiyo ilisema. Mashirika ya kijasusi yalieleza kuwa kwa sasa Iran iko juu katika ligi ya mabingwa kuliko ligi kuu, lakini inapanda kwa kasi. Vitisho vya moja kwa moja dhidi ya watu walioko Uingereza vimeongezeka tangu mwaka 2022, hasa dhidi ya wapinzani wa serikali ya Iran pamoja na maslahi ya Kiyahudi na ya Israel nchini humo. Kamati ilisema kuwa kulikuwa na angalau majaribio 15 ya mauaji ya utekaji dhidi ya raia wa Uingereza au watu walioko Uingereza kati ya mwaka wa 2012 hadi Agosti mwaka 2023. Waandishi wa ripoti walieleza kuwa tishio hilo la moja kwa moja linakaribia kuwa sawa na lile linalotolewa na Urusi. Iran inaonekana kuchukulia Uingereza kama collateral damage katika kushughulikia masuala yake ya ndani, yaani kuwaondoa watu inaowaona kama maadui wa utawala wake, huku ongezeko la vitisho vikichochewa na maandamano yanayoleta hali ya wasiwasi kwa serikali ya Iran. Shirika la MI5 lilisema limeona shughuli za kushambulia kwa kuendelea dhidi ya mashirika ya habari ya Iran yanayofanya kazi Uingereza, hasa Iran International pamoja na BBCPersian na Manoto TV ambayo yote yanachukuliwa na Iran kuwa yanadhoofisha utawala wake. Kamati hiyo ilibaini kuwa ndugu wa waandishi wa BBCPersian walioko Iran waliripoti kufanyiwa vitisho vikubwa, ikiwa ni pamoja na kuitwa kwenye mahojiano na kutishwa kwa sababu ndugu zao wanaendelea kufanya kazi kwenye shirika hilo. Ripoti ilibaini kuwa hadi Agosti mwaka 2023, Iran haikuwa imetangaza silaha za nyuklia na kwa kiasi kikubwa ilikuwa ikizingatia makubaliano ya kimataifa ya kudhibiti mpango wake wa nyuklia. Hata hivyo, Marekani ilijiondoa kwenye makubaliano hayo mwaka 2018 na hivyo kuongeza tishio la Iran kuwa taifa lenye silaha za nyuklia. Kamati hiyo ilisema Tehran ina uwezo wa kujihami kwa silaha hizo kwa muda mfupi. Ripoti hiyo pia iligusia maeneo mengi kama kufikia Agosti mwaka 2023, kifungu kilikuwa tishio kuu la kimwili kwa raia wa Uingereza walioko Iran, huku madhara ya pembeni kwa vikosi vya Uingereza yakiwa tishio kuu kwa raia walioko Mashariki ya Kati. Uwezekano wa kuwaondoa raia wa Uingereza kutoka Iran haipaswi kudharauliwa na serikali inapaswa kujifunza kutoka operesheni za nyuma kama uokoaji wa Afghanistan mwaka 2021. Tatu, serikali inapaswa kuzingatia iwapo kisheria inawezekana na inafaa kuorodhesha Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC kama kundi la kigaidi. Nne, iangalie kama vikwazo vya kifedha vinaweza kubadilisha tabia ya Iran au vinaweza kuisukuma Iran karibu zaidi na China. Waziri Mkuu Keir Starmer aliidhinisha kuchapishwa kwa ripoti hiyo kutokana na nyeti zake za kijasusi. Msemaji wa serikali ya Uingereza alisema ripoti hiyo inaonyesha umuhimu wa kazi inayofanywa na mashirika ya usalama na ujasusi dhidi ya vitisho kutoka mataifa kama Iran. Aliongeza kuwa tayari serikali imeiweka Iran katika ngazi ya juu ya usajili wa ushawishi wa mataifa ya kigeni na imeongeza vikwazo dhidi ya watu binafsi na taasisi zinazohusishwa na Iran, hivyo kufikisha jumla ya vikwazo hadi 450. Mapema mwezi huu, mkurugenzi mkuu wa BBC Tim Davie Aliitaka Iran kuacha kulenga waandishi wa habari kwa vitisho, vurugu na vita vya kisaikolojia. BBC ilisema inajiandaa kuwasilisha malalamiko mapya kwa Umoja wa Mataifa ili kuitaka Iran kusitisha kampeni ya mateso.